Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, na kama ambavyo umekwisha kuona ya kwamba ibada imefanyika katika kanisa kuu la hapa Lushoto, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Lakini na hapa tuko naye mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake katika dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki. Lakini niseme tu kwamba nikushukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu mwanzo mpaka pale tamati ambapo tumeweza kuhitimisha ibada ya kumwaga baba yetu hayati Askofu Josefu Mathayo Jali. Na kwa sasa si kwamba tumemaliza, lakini ni utaratibu tu umepangwa, ila baadaye bado watu wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kumwaga, na mwili wake uko hapa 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 kanisani, umepumzishwa hapo ndani. Kwa hivyo ni ibada itakuwa inaendelea, lakini kesho ndio ibada kamili ambayo ni ibada ya kuweza kumpumzisha, na kama alivyokwisha kusema kaburi lake litakuwa liko hapa hapa kanisani. Lakini kwa sasa nikukaribishe tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake katika dayosisi hii, na mimi ni Zakaria J Guga, unaweza kuniita MC Kiraka. Mama, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu kwa uzima.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa yote.
Asante sana. Kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake katika dayosisi, pengine katika historia nzima ya Baba Askofu, kwa sababu ni wengi wameguswa, lakini wewe kama mwenyekiti pengine una lipi ambalo unaweza ukatuambia?
Asante ndugu mtangazaji. Labda kwa kuepuka kurudia ya wenzangu ambayo wamekuwa wakiendelea kuyazungumza kuhusiana na hayati Askofu mstaafu Joseph Jali, niseme mimi nimefaidi ama nimebarikiwa kuona upendo wake ama kupata upendo wake. Nikisema hivi, nilifanya kazi na mtoto wake mmoja Mwalilei, kwa hiyo nilikuwa naye karibu sana, na mbali na kufanya kazi naye nilisoma naye, kwa hiyo tulikuwa karibu sana. Kwa hiyo ule upendo wa yule baba nilifaidi. Anapenda watu wote, hana ubaguzi na mtu yeyote, bila kujali dini, kabila wala rangi. Kwa hiyo tumefaidi upendo wake sana sana sana. Lakini kwenye kitengo ambacho ninakiongoza cha wanawake na watoto katika dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, nisisite kusema mara baada ya kutangaziwa mwaka wa wanawake mwaka wa 2022 katika dayosisi hii, Baba Askofu hayati Joseph Jali alinipigia simu akaniambia, mwenyekiti, mmepata mwaka wa wanawake. Akanipongeza kwa kupewa mwaka wa wanawake na halmashauri kuu ya dayosisi yetu. Lakini akatoa wito akasema, katika shughuli zenu zote ninawasihi msisahau Bangala. Na mimi kama kiongozi sikufanya ajizi. Tarehe 6 nakumbuka ya mwezi wa 3 2022 tulifungua mwaka wa wanawake kidayosisi pale Korogwe, na yeye alihudhuria, na tulitumia nafasi hiyo kufanya harambee kwa ajili ya kumuunga mkono katika ujenzi wa shule ile ya seminari ndogo ya Bangala. Kwa hiyo ni huzuni, lakini tunapoendelea kusikia historia yake na maisha yake yote na ile zawadi Mungu aliyotupa, wakati mwingine tunabadilika kama alivyosema dini kiongozi Mchungaji Michael Kanju kwamba hii ni sherehe kwa kweli. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake. Amependa maendeleo ya dayosisi hii. Tumesikia na kumuona baba dini mstaafu Mchungaji Mweta, Masia Mweta, yale aliyoyatoa. Ni huzuni, lakini upande mwingine ni furaha. Wito wangu kwa wana dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini si kwa wao tu, lakini na waumini wa dini mbalimbali na wa kabila zote, tumuenzi kwa kupendana sisi kwa sisi, lakini kwa kupenda maendeleo yetu wenyewe. Specifically kwa dayosisi yetu, kupenda maendeleo ya dayosisi hii.
Asante. Pengine kama ulivyokwisha kusema kwamba ulisoma na mwanae na mlishirikiana katika mambo mengi. Najua kabisa kwamba unaposhirikiana na mtoto wa familia nyingine, kuna mengi ambayo unaweza ukajifunza kwao, lakini pia na pengine mnaweza mkawa mnatembeleana nyumbani. Labda kwa upande wako uliwahi kupata nafasi ya kukutana na baba mkazungumza faragha, na ni kipi ambacho unakikumbuka katika maisha unaweza kukiishi ambacho aliweza kukutamkia au aliweza kukuambia? Unaweza ukatuambia?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu kikubwa maombi.
Nilipata bahati ya kutembelea nyumbani kwa sababu nimesema nilisoma na mtoto wake degree ya kwanza pale Sekuko. Kwa hiyo kitu kikubwa ilikuwa maombi. Mkifika lazima muombewe. Mkipigiwa simu mko chuo, tulikuwa tunaishi hosteli. Uko na nani? Niko na Christina. Kwa na mimi nilikuwa napewa simu. Kwa hiyo tulikuwa tunaombewa. Lakini kikubwa zaidi ni ile imani. Ni ile imani. Imani kubwa aliyokuwa nayo. Baba, masomo magumu anasema mtafaulu, someni. Kwa hiyo nimejifunza imani, lakini kuishi katika maombi. Kwamba unapoomba amini. Yani hilo ndio kubwa, hilo la kwangu binafsi. Lakini niwaombe na wanawake wenzangu. Wameona hata katika tunavyoongoza hii kitengo tumejikita zaidi kwenye maombi. Mimi kama mwenyekiti wao nategemea zaidi maombi. Sio kazi rahisi kuongoza wanawake, na wewe wanawake unatufahamu ndugu mtangazaji. Lakini kutoka kwa yule baba niliamini kwenye maombi, lakini nakuwa na ile imani thabiti kwa Mungu unayemuomba. Asante.
Na kwa upande wa uchangiaji mmemtia moyo na mmemsapoti. Yes. Lakini mpaka sasa ni nini ambacho kinaendelea, na kwa upande wenu pengine kama mwenyekiti unalibebaje jambo hili kwa ajili ya kukamilisha ile suala zima ambalo Baba Askofu ameweza kulianzisha na anahitaji hata kama ametoweka, lakini nafsi bado inatamani kumalizia pale ambapo pamebaki. Hili unalizungumziaje?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nikutoe wasiwasi kwamba katika uzinduzi wa mwaka wa wanawake tulichangia, ile haikuwa mwisho. Tumeendelea kuhamasishana, lakini mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 tulikuwa Bangala kwenye Furahia na kusherekea maisha yake. Ile ni zawadi Mungu alitupa. Ile ni zawadi Mungu alitupa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wenzangu wote ndani na nje ya dayosisi yetu. Najua wana hizi taarifa, wafike kwa wingi. Wafike kwa wingi. Hata mwenyekiti wangu wa CCT Taifa aliniambia anaweza kufika, maana nilimwambia nimepatwa na msiba mkubwa. Kwa hiyo wako njiani. Jimbo la Kusini wameniwakilisha vizuri, na mimi nilikuwa Tambarare kwa ajili ya ibada ya jana, lakini tumeendelea kushirikiana. Baadaye tutatoa salamu za rambirambi kwenye session ya pili, lakini bado tutarudi tena kwa mama, maana ni mama yetu na pale ni nyumbani.
Lakini pia tusiache kuwatajia wale ambao wanapenda kushiriki kwa ajili ya rambirambi kama mwenyekiti, iwezekana unapokea wewe ama uongozi ulioko chini yako. Ungeweza kuwashirikisha tu hata kama ni kwa namba yako, wakaweza kusapoti kwa watu ambao wako mbali hawataweza kufika kwenye msiba. Karibu.
Asante sana. Kwa upande wetu wa kitengo cha wanawake na watoto, rambirambi zinapokelewa na mtunza hazina wetu wa dayosisi dada Flora Kabelwa, lakini pia mratibu wetu wa kitengo hiki ngazi ya dayosisi mchungaji Kamendu pia anapokea, lakini hata mimi pia mwenyekiti tunaendelea kupokea kutoka kwa wanawake wote, na niwaambie kwa uaminifu mkubwa kabisa rambirambi hizi zitafika mahali husika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kwa kuanzia labda nitaje tu namba yangu 0784 54 0249, 0784 54 0249. Jina litakuja Mwalimu Christina Ndohwe.
Asante sana Mwalimu Christina Ndohwe na mjumbe wa halmashauri kuu, lakini pia na mwenyekiti wa umoja wa wanawake katika dayosisi hii. Nikushukuru sana.
Asante sana.